بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. فيكي باب أخلاق المقرئ إذا جلس يقرئ ويلقن لله عز وجل، ماذا ينبغي له أن يتخلق. Mlango unazungumzia akhlaq za msomeshaji, mwalimu anapokaa kwa ajili ya kuwasomesha watu Qur'an kwa ajili ya Allah, ni tabia gani atakikana ajipambe nazo, ni akhlaq gani atakikana awe nazo. Qala Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullah, ينبغي لمن علمه الله تعالى كتابه, ينباسا yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfunza kitabu chake, فأحب أن يجلس في المسجد يقرئ القرآن لله تعالى, akapendelea kukaa msikitini kwa ajili ya kuwafundisha watu Qur'an kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. يغتنم قول النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ataka kupata thawabu iliyotajwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akataja zile akhlaq. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: عقد المصنف هذا الباب لبيان الأخلاق التي ينبغي أن يتحلى بها المقرئ مع من يقرئهم من الطلبة. Mwandishi rahimahullah ametaja huu mlango katika kitabu chake hiki ili kubainisha akhlaq na tabia ambazo yampasa ajipambe nazo tabia hizo msomeshaji anapowasomesha wanafunzi wake Qur'an. وفي بيان الآداب التي ينبغي أن يتحلى بها في مجلس الإقراء، كذلك kubainisha adabu ambazo atakikana ajipambe nazo katika kikao chake anapokaa kwa ajili ya kusomesha. حيث إن الأدب والخلق عنوان الفلاح, jambo ambalo lafahamika kuwa adabu, tabia njema, ndio mwongozo na utangulizi wa kufaulu kwa mtu yoyote. Adabu na akhlaq, ili ufaulu katika jambo lolote lazima ujipambe na adabu, lazima ujipambe na tabia njema. Wa amaratun ala alkhair, وباب للمزيد من الفضائل. Katika alama za kuonyesha kuwa mtu yuko katika kheri ni kuwa na tabia nzuri, na ni mlango wa kukuzidishia wewe fadhila nyingi. Fa innal khuluqa jamalun li sahibihi, tabia njema ni pambo kwa yule mwenye kujipamba na tabia kama hizi. Wa aunun lahu ala kulli fadila, na ndizo zitakazomsaidia katika kila jambo la khairi na fadhila. Wa ala tahqiqi kulli ma'ribin salihin, na kuhakiki kila malengo mazuri na makusudio mazuri. وقد قال الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم فبما رحمة من الله لنت لهم. ورحمة kutoka kwa Allah, mtume wetu sallam alikuwa mlaini sahali akiwa na masahaba wake. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi anfaddu min hawlik, na ungelikuwa msusuavu mkavu katika muamala wako mgumu, wangekukimbia masahaba wako, wangeshindwa kukaa na wewe. Haswa katika jambo la dini ni jambo zito. Kwa hiyo lahitaji kwa yule mwalimu awe ataamiliana na wale wanaokuwa chini yake kwa tabia njema, kwa upole. Wal akhlaqu hiya allati tusayyiru ad-da'wa, tabia njema ndizo zinazopeleka da'wa. Watusahimu fi intishari alkhair, saidia sana katika kuenea kwa khairi. Watuhaqiqu almaqasid alfadila, na kuhakiki malengo mazuri. Walghayat alkarima. Wa idha fuqidat alakhlaq fuqidat alfadail wa fuqidat alkhairat. Akhlaq zikikosekana kwa mtu, basi hakuna fadhail ndani yake wala hakuna khairi kwa mtu kama huyo. فالأخلاق عنوان فلاح المرء وسعادته في دنياه وأخراه. Hivyo akhlaq ndio utangulizi na ndio muongozo wa kumpelekea mja kufaulu na kupata saada hapa duniani na kesho akhira. Akhlaq, tabia nzuri. Ndio maana akataja mlango huu kwa umuhimu wa jambo la akhlaq, si kwa mwanafunzi peke yake, bali kuanzia mwalimu akiwa yeye ndiyo mfano mzuri kwa yule mwanafunzi, na mwanafunzi afuate katika hili. قال محمد بن الحسين الآجري رحمه الله: ينبغي لمن علمه الله تعالى كتابه فأحب أن يجلس في المسجد يقرئ القرآن لله تعالى يغتنم قول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال الشيخ عبد الرزاق: وهذه الفضيلة العظيمة التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث فضل كبوة aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora kati yenu nyinyi, mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyejifunza Qur'ani kisha akaifunza. Hii hadithi hii harakat khalqan fi qadim az-zaman wa hadithihi lil'inayati bilqur'ani ta'alluman wa ta'liman. Hili limewafanya na kuwatia motisha wengi katika watu wakale na wasasa katika kuwa na inaya na kujishughulisha na kitabu cha Allah, kujifunza na kukifunza kitabu cha Allah, ili mtu ajishindie fadhila hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama katika hii hadithi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Hadithi hii ameipokea sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Na mpokezi kutoka kwa Uthman ibn Affan ni bwana mmoja ajulikana kama Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahullah. فهذا أبو عبد الرحمن السلمي رحمه الله وهو راوي هذا الحديث عن عثمان بن عفان يقول، huyu bwana aliyepokea hadithi hii kutoka kwa sahaba Uthman ibn Affan asema, fadhalika alladhi aq'adani maq'adi hadha, maneno hayo ya Mtume sallam ndiyo yamenifanya mimi nimekaa hapa. Nafanya nini? Nawasomesha watu Qur'an. Miaka ngapi? Wajalasa fil masjid liiqra'i alqur'ani muddatan tazidu ala 40 sanatan min umrihi, zaidi ya miaka 40 katika umri wake amekaa asomesha Qur'an, kwa sababu ya hadithi hii aliyopokea kutoka kwa sahaba Uthman akipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kwa wale walioelewa fadhila yake hii hadithi na thawabu kubwa alizomwandalia Allah msomeshaji Qur'an, iliyopelekea wao katika kujifunza Qur'an kwa malengo ya kuifundisha lillah. Maanake bila ikhlas hupati chochote katika haya aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa. Kwa wako katika salaf ambao wamekaa zaidi ya miaka 40, amekaa msikitini asomesha watu Qur'an kwa sababu apate fadhila hii ya kuwa yeye ni mbora katika mujtamaa, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wabora kati yenu nyinyi ni wale waliojifunza Qur'an kisha wakaifundisha. Kwa wazazi ambao mara nyingi kila mzazi atamani lau kama mtoto wake atakuwa ndiyo mbora katika mujtamaa, ubora huo basi. Khairukum man ta'allama alquran. Hakuna zawadi mzazi atampa mtoto wake kama kumfundisha kitabu cha Allah, akajua namna ya kukisoma na akakifanyia kazi. Hakuna zawadi kubwa kama hiyo. Bali kwa uwezo wa Allah hii Qur'an yawa ni sababu ya kumuhifadhi yule mtoto kuliko wewe kumfuatiliza sana kile kitabu cha Allah, mpaka ikiwa umeondoka wewe baba, chamuelekeza mwanawe katika njia za sawa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'an ni sababu kubwa ya kumuongoza mtu katika njia ya sawa. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii Qur'an ndiyo muongozo kwa walimwengu. Wengi katika wazazi leo utawapata jambo la kuwasomesha watoto dini yao hawana ihtimam nalo sana. Huwezi kusema kuwa kabisa, lakini hawana ihtimam nalo sana. Na hili ukitaka kulijua wewe nenda katika madaris uangalie tofauti. Mwalimu aweza kuitisha mkutano na wazazi, kwa mfano, waje wazazi wachache tu, wazazi wachache tu watakuja pale, wale walio na ihtimam na watoto wao. Katika 100% waweza kuja 10% mpaka 20%. Hao wamechukulia lile jambo muhimu kwa wao wakaja. Na katika hao 20% wengine wamechelewa, lakini wankuja alhamdulillah. Waliobakia habari hawana, bali aweza kukwambia huna muda mwingine wa kufanya mkutano, au wengine wakaleta mpaka wafanyikazi tu, mfanyikazi wa nyumbani nenda weka kahudhurie, sikiliza yule mwalimu ataka nini, kwa sababu ni Jumapili ampumzika. Kwa sababu madrasa haiwezi kufanya mitingi katikati ya wiki, kuna skuli itakuwa yafanya ufidhuli. Lazima ichague ule wakati ambao hakuna kitu chochote ndio iweke mitingi yake, na siku ambao hakuna chochote lini? Jumapili. Na Jumapili ni siku ya kupumzika, kwa hivyo mtu hana muda wa kwenda kujishughulisha na jambo kama lile, kwake yeye si muhimu. Bali wewe ushamuona mzazi mtoto akienda akimshtakia kuwa mwalimu wa madrasa labda amemchapa, mfano iwaje huko akunja kanzu njiani, atanitambua yule mwalimu. Allahu almusta'an. Aya Nimeona sana mimi hapa madrasa. Madrasa mashaona sana. Mzazi anipigia simu asema huyo mwalimu wa hapo kwenu nitakuja kumgota huyo. Ah, ankufanyaje? Anchapia mwanangu. Ushauliza sababu nini? Imekuwaje mpaka ikafikia hapo? Sasa ukija ukichunguza ukuta kumbe mtoto wako ni mtovu wa adabu. Aje akuaibisha baba mzima, ushatukana wewe, ushawaka, ukija ukifika kumbe mwanawe amekudanganya. Kwa hiyo mambo kama haya yatokea. Lakini kwa kweli ikiwa mtu amtakia kheri mtoto wake, amtaka mtoto wake kuwa mbora katika mujtamaa, basi sikiliza maneno haya ya Mtume sallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kinyume na mnavyofikiria, mtu afikiria kuwa kibora ni kuwa mtoto wangu akisimama aweza kuongea Kiingereza kweli kweli na puani. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja, Kiingereza si elimu, lugha. Hebu toeni uchafu kwenye vichwa vyenu. Mtu yeyote aweza kuongea Kiingereza hata asiposoma shule. Ikiwa nyumbani paongewa Kiingereza atashindwa kuzungumza Kiingereza? Atazungumza tu saadi, si vibaya, ni lugha, watu wazungumza tu. Lakini nikuulize swali, wewe wanawe kwa mfano wazungumza Kiingereza na wanawe rafiki yako wazungumza Kiarabu kweli kweli, zungumza Kiarabu tu hivi, ona nani kiboko? Ngoja uende umra utajua nani kiboko. Kienda umra kisha uende hujui hata kununua sandwich kwa lugha yako hiyo, utajua kama kumbe Kiarabu ni kiboko. Allah kujalie tuende haja ma umra. You know, Mwarabu akwambia ايش تقول انت؟ ما افهمك ايش في؟ Ndio pale uanze kuzungumza lugha za action sasa. Mtaka kuku uanze kushika shingo kama wajikata. Kwa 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 ufanye mabawa bawa hivi mkono wako nini? Kwa kwa unkuwa kuku. Utajua kama kumbe ilikuwa kuna mambo atakana ujifundishe. Utakuja kujua tu muhimu wake. Almuhim, kuna uzembe kiasi fulani kwetu sisi katika kuwafunza watoto wetu Qur'an sana. Na tukizungumza kuwafunza Qur'an haimaanishi kusoma tu peke yake, la, waisome waielewe Qur'an na waifuate, si kusoma tu peke yake. فينبغي له أن يستعمل من الأخلاق الشريفة ما يدل على فضله وصدقه. في هذا تنبيه من المصنف رحمه الله على أن ملازمة المقرئ للآداب والأخلاق هو من علامات الفضل والصدق. Hapa atutanabahisha mwandishi rahimahullah kuwa mwalimu kulazimiana na adabu na akhlaq ni katika alama za fadhila alizokuwa nazo na ukweli aliyokuwa nao, kwa zile akhlaq anazojipamba nazo ile mwalimu. Qala wa huwa qala rahimahullah wa huwa an yatawadha fi nafsihi idha jalasa fi majlisihi, awe mnyenyekevu katika nafsi yake anapokaa katika kikao chake. Wala yataadhama fi nafsihi, asijikuze akajiona katika nafsi yake. Ay wa inma yajlisu jalsata almutawadhi'i lillahi azza wa jalla, kika akae kikao cha mtu ambaye ni mnyenyekevu kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yatlubu bijalsatihi ma 'inda Allah min 'azim athawabi wa jamil alma'arib au almaabi, anachokitaka katika kikao chake ni kile kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika thawabu kubwa na marejeo mazuri kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo awe mnyenyekevu. Kiufupi, jambo la kwanza kabisa kwa mwalimu ni kuwa mnyenyekevu, mutawadhi. Na katika tawadhu ni kuwa asijichukulie kuwa yeye ana ubora, asijichukulie kuwa ana ubora kuliko wengine, nyenyekea.
Lakini kiasi cha kuwa ile heshima yake itabakia, yani isimpelekee mpaka wale wanafunzi wakawa hawamheshimu yule mwalimu. La, tawadhu na ihtirami bakie baina yake na nani, na wale wanafunzi. Isiyo mpaka atakati na wale wanafunzi story wacheka pamoja na nini, mpaka wale wanafunzi hata hawamchukulii kama mwalimu. Akija kusoma afanye uzembe katika kusoma kwake, ajua mwalimu hawezi kunifanya kitu chochote huyu, hapo sasa itakuwa ni makosa. Kwa tawadha, lakini sifikie hali ikawa ile mwanafunzi atakosa kufanya nini, kukuheshimu. Qala wa uhibbu lahu an yastaqbila alqiblata fi majlisihi لقول النبي صلى الله عليه وسلم أفضل المجالس ما استقبل به القبلة، وهو حديث ضعيف. لا شك أن جهة القبلة هي أشرف الجهات وأكرمها التي يندب أن يجلس لها في حال ذكره لله وقراءته للقرآن ودعائه ومناجاته لله سبحانه وتعالى، ولكن ذلك ليس بلازم على من يقرأ القرآن أو من يذكر الله. Hakuna shaka kuwa upande wa qibla ndio upande mtukufu katika pande zote, na ni pande au ni upande ambao ni mbora. Yapendekezwa mtu akae akielekea qibla katika kumtaja Allah, kuisoma Qur'an, kuomba dua. Lakini hili jambo yataka tuelewe si lazima kwa yule mwenye kuisoma Qur'an au mwenye kumtaja Allah, bal dhikru Allah mashru'un حال القيام أو القعود أو كونه على جنب أو مضطجعا على فراشه، كل ذلك جائز. Bali kumtaja Allah ni jambo ambalo la juzu na limeamrishwa mtu akiwa amesimama, amekaa, akiwa amejilaza ubavu wake, amejilaza katika tandiko lake, yote haya yajuzu. Wakati wote kumtaja Allah yajuzu katika hali yoyote. Ikiwa kikao chake kitakuwa chaelekea qibla, kama hivyo mlivyokaa nyinyi mnaelekea qibla, sio hivi, ni bora, lakini hailazimu, si jambo ambalo ni lazima. Ndio anachokusudia Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala. Qala wa yatawadha'u liman yulaqinuhu alquran, na awe mnyenyekevu kwa wale anaowasomesha Qur'an. يعامل من يلقنهم القرآن من كبار أو صغار بالتواضع لا بالكبر والتعالي عليهم والترفع، وإنما يعامل الجميع بالتواضع. Aamiliane na watu wote wakubwa kwa wadogo wanaokuja kusoma kwake kwa unyenyekevu, si kwa kujiona juu yao akajiona ana ubora juu yao. Kuna wengine mpaka mwanafunzi akikosea yale maneno anayoyatumia yaonyesha kama kibri fulani, na maneno anayowapa si mazuri. La, atakana awe mutawadhi kwa watu wote. ويقبل عليه إقبالا جميلا، وهذا الإقبال الجميل له وقعة في النفوس. Kule mtu kuwaelekea na kuwakabili wale wanaokuja kusoma kwake kwa uzuri, hili jambo lina athari kubwa katika nafsi. Wayakunu bisalam, na hili hupatikana kwa kutoa salamu anapoingia mwalimu, wa talaqati alwajh, uso wa bashasha na tabasamu, wa husni tarhib, karibisha vizuri, wa nahwi dhalika au wa nahwi hadhihi alakhlaq allati tu'nisu at-talib, na mfano wa tabia kama hizi ambazo humpa utulivu yule mwanafunzi wa kupenda kukaa na yule mwalimu. Wataziduhu raghbatan wa hirsan ala muwasalati at-talaqi wal-qira'a, na yamzidishia raghba na pupa yule mwanafunzi kutaka kuendelea kusoma na kupokea kile kisomo kwa mwalimu kama yule. Na mwalimu aweza kumfanya yule mtoto akayapenda yale masomo, kama vile vile upande wa pili kinyume chake aweza kuwa ni sababu ya mwanafunzi kuchukia yale masomo. Achukia mtu kabisa, hataki hata kusikia. Ukamfanya mtu akakosa ilmu kwa sababu ya tabia zako za ususuavu. Mwalimu, mwanafunzi akikosea Nje ana mawe, beba ya mawe peleka kule. Mwanafunzi akifika nyumbani utafikiri alikuwa afanya kazi ya usogisogi, hamadi. Washindwa ankwenda kufanya kazi ya uhamadi ama ankwenda kusoma huyo. Akirudi mikono imechubuka chubuka, kunani? Kumbe mwalimu adhabu yake ana mawe huko nyuma, mrumbo wa mawe. Huyu akikosea apeleka huku, mwingine akikosea aregesha, na mwingine akikosea apeleka kule. Ama aweza kuambiwa haya, chimba hapa mashimo mpaka kule, kisha mwingine akikosea mbwa afunika mashimo. Siku ya pili wewe utachimba. Wako walimu wafanye hivyo, wako walimu wafanye hivyo. Kabebeshwa mawe kweli kweli mwanafunzi. Kwa faida gani? Basi tu adhabu. Nini amekosea, amekuja kuchelewa, amefanya hivi? La, basi kuna njia za kumwadabisha yule mtoto ili asirejelee lile kosa. Lakini si kufanya jambo kwa ugumu mpaka yule mtu akachukia, mpaka akichelewa aona afadhali nisiende kabisa, kesho nitasema nilikuwa mgonjwa. Atumie uongo. Na akasema nilikuwa mgonjwa akasalimika, basi kumbe ndio njia hiyo. Basi kila nikichelewa nitasema nilikuwa mgonjwa. Sababu ni wewe mwalimu, wewe uchunga jambo hili. Qala rahimahullahu ta'ala: وينبغي له أن يستعمل مع كل إنسان يلقنه ما يصلح لمثله. Kila mmoja kulingana na hali yake. Bila shaka huwezi kuamiliana na watu wazima sawa sawa na watoto wadogo. Watoto wadogo muamala wao ni tofauti na watu wazima. إذا كان يتلقن عليه الصغير والكبير والحدث والغني والفقير فينبغي له أن يوفي كل ذي حق حقه. Kuna wadogo, wakubwa, makamo, kuna wengine vijana, kuna matajiri, kuna maskini, hao watu wote waje kuhudhuria kwake. Kwa hivyo kila mmoja ampe haki yake, ajue kuamiliana kila mmoja. Yastamilu min al-akhlaq والتعاملات مع كل إنسان ما يصلح لمثله. Kwa kila mtoto, kwa kila anayekuja kusoma kwake katika watu wazima, aamiliane naye kulingana na mfano wa mtu kama yule. Kila mmoja mweke mahala pake. Fayuamilu kulla wahidin bima yaliqu bimaqamihi wa halihi. Kila mmoja ataamiliana naye kulingana na cheo chake na hali yake. Huwezi kuamiliana na mtu mzima kama mtoto. Mtu mzima bwana, mtu mzima yasoma Qur'ani, akosea, nitakuchapa wewe kijana wewe. Na ni mzee aitwa kijana, nitakutandika sasa hivi, usiniletee mambo yako hapa. Mtoto mdogo yafanya makosa, sawa, waweza kumwambia hivyo, kumtishia hivyo. Sasa mtu mzima ukimwambia hivyo, sawa, mtu mzima kuangalia, so ustadhi vipi? Kindo ambapo nitakutandika sasa hivi wewe. Kesho njoo ukosee tena hapo. Baba mzima aambiwe hivyo. Mtu mzima, mtu mzee pengine labda kuwahi kusoma akiwa mdogo, ashazeeka, ameretire haswa, aona watu wasoma soma, wacha mimi pia nikafaidike pale, angalau nianze kujua kusoma Qur'an. Alhamdulillah, kaenda. Sasa huyu ni lazima uamiliane naye kulingana na alivyo, uende naye taratibu. Si kwa sababu umezoea kufundisha watoto ukaja ukaamiliana naye kama unavyoamiliana na watoto. Alafu watoto si amiliana nao kama watu wazima. Wewe umwambia mtoto mdogo tu basi hii safha hii kesho ilete, uwe ushahifadhi, ukija hajui yeye hata kuisoma ile. Kuna talqin umfanyishe ajue kuisoma ile safha, ashamaliza kujua kuisoma, hanenda ukahifadhi. Yani uslubu unaotumia utafautiane kulingana na nini? Na hali ya yule mwanafunzi anayekuja kusoma kwako. Kwa huwezi kuamiliana na mtu mzima sawa sawa na mtoto mdogo. Haya ni mambo ambayo mwalimu atakikana awe ana vipimo vyake wakati anapofundisha wale anaofundisha. Pia baina ya watoto hawako sawa. Kuna watoto wengine masha Allah, Allah amewapa uwerevu wa kushika haraka, na kuna wengine wazito. Sasa usianze kutupa maneno machafu kwa sababu ile kichwa chake kizito kushika, yani wapata uzito, ukaanza ukamtupia maneno ya kumvunja moyo badala ya kumtia moyo katika kusoma. Bwana wewe ukujaaliwa bwana kuhifadhi wewe nafikiri, ama ukujaaliwa kusoma Qur'an, wewe nenda katafute shughuli nyingine. Nafikiri wewe ungefanya ile kazi ya umakanika pale, kuna spana boy pale paka ujue kutengeza gari.
Haya si mambo yako hayo. Kunani jamaa? Fanya subra, amiliana naye kulingana na alivyo. Wenzake waleta safha, yeye inshallah alete mistari miwili tu katika ile safha, lakini si wasonga pole pole, wasonga hivyo hivyo kulingana na yeye alivyo. Basi tu yule mzazi pia ajue kuwa huyu mtoto muamala wake watakana uende tofauti na wengine, usilazimishe wakati yule mtoto kidogo ana uzito. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo mwalimu kila akifundisha huwa akuwa nalo katika ile tajruba na uzoefu wake kufundisha, kuwa watu wote hawako sawa. Kisha akasema wayataqid al-insafa in kana yuridu Allah azza wa jalla bitalqinihi al-Quran, ay fayuamilu al-jami' bi'adlin, na watu wote afanye nao au aamiliane na wao kwa uadilifu, si kwa sababu fulani huyu ana uwezo na anacho kule kwao ukawa utaamiliana naye tofauti vizuri kabisa. Akija mtoto wa maskini pale ukaanza kumkemea kweli kweli bwana, ile hasira yako yote uliotoka nayo nyumbani ukaanza kumteremshia mtoto wa watu, na yule mwingine waona hapa labda anaweza kupata kitu, ukawa waamiliana naye kwa upole. Watu wote waamiliane nao kwa nini? Kwa uadilifu. Na uadilifu maana yake nini? Ndio haya tuliyozungumza, kila mmoja aamiliana naye kulingana na yeye alivyo. Ikiwa ni mdogo aamiliana naye vile alivyo, na ikiwa ni mtu mzima aamiliana vile alivyo. Fala yanbaghi lahu an yarfuqa bilghani wa yakhriqa ala alfaqir. Hii tutakuja kuzungumzia insha Allah taala. Hii mifano aliyotoa Imam al-Ajurri katika dhulma ambazo hufanya baadhi ya walimu, atakana mwalimu wa Qur'an ajiepushe nazo, kutofanya uadilifu baina ya wanafunzi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.